Assalamu alaikum, kaka zangu, dada zangu, wakubwa zangu, wadogo zangu, mama zangu, baba zangu. Jioni ya leo tena nimepata nafasi na leo nawaletea somo zuri na naenda kuzungumzia kuhusu matumizi ya ndimu katika tiba. Sasa ndimu iko na kazi nyingi sana, na njia ya kwanza ambayo nitaenda kuelezea kuhusu matumizi ya ndimu, unaweza tumia ndimu iwapo pengine kuna watu wanakuongea ongea vibaya, wanakusema sema. Sasa unaweza tumia ndimu ili kuwanyamazisha, ili wakafungisha midomo kabisa wasiongee. Na sasa hiyo njia ya kutumia ndimu, inatakiwa uwe na ndimu yako. Kwa mfano kama hii hapa yangu kwa nimeikata tayari. Sasa uko na ndimu yako kama hii, unaikata katikati vile nimeikata hivi. Alafu utachukua jina la huyo mhusika, jina la huyo mhusika. Sasa mhusika wangu huyu leo nimempa jina la Maria, huyu hapa. Sasa utachukua jina la huyo mhusika, alafu utalikunja. Ukishalikunja utaliweka katikati ya hiyo ndimu. Utaweka katikati ya hiyo ndimu kama hivi nilivyoweka yangu, nimweka hapa ndani. Sasa ukishamweka hapa ndani, alafu unaweza pia kutafuta pilipili ukaweka ndani, ukaweka juu yake. Alafu kishamaliza utachukua kile kipande kile kilichobaki cha juu, utakifunika, utaviweka ufunike hiyo ndimu yako. Kwa mfano sasa hivi hii ni sehemu yako ile ya juu, sasa utafunika, utaifunika. Na mara mingi unaweza kuiunganisha ukitumia vipini. Unaweza kutumia vipini ama kama una kamsumari, bora tu yani uifunge pamoja. Ukishamaliza kuifunga pamoja, kwa mfano hapa niko na pini zangu. Sasa unaweza ifunga na pini ukazidunga hivi. Ukazidunga hivi kufunikia na ile kipande chingine. Alafu utatafuta karatasi yako ama karatasi yako ya nylon ndogo. Alafu utaingiza hiyo ndimu ndani. Alafu ukishamaliza utanuia. Utanuia, na ukishamaliza kunuia utachukua ndimu yako na ikiwa katika ile karatasi ndani kinylon, alafu uiweke kwenye freezer. Sasa utaweka kwenye freezer ikae hapo, na itategemea sasa na wewe. Itakaa hapo mpaka uje uone wale watu wamenyamaza kukuongelea, yani wamefunga midomo yao, alafu utakuja kuiondoa. Sasa wakati utakuja kuiondoa, unaweza tuitupa, unaweza chukua kwenda ukaitupa jalalani hivyo. Aya, hiyo ni njia moja ya kutumia ndimu. Na njia nyingine ambayo tutaenda kuzungumzia pia kuhusu ndimu, tunaweza tumia pia ndimu. Hii ni ndimu yangu hii sijaikata, hii sasa ni nzima. Naweza tumia ndimu yetu kama hii nzima katika pia kutoa mikosi. Na unatakiwa uchukue hiyo ndimu, utaanza kujipanguzia na kuanzia kwa utosi wako juu, juu kwenye kichwa utosini, ukija chini. Ukija chini kwenye shingo, kwenye mabega, polepole, kwenye kifua, kwenye tumbo, polepole mpaka mwisho kwenye miguu yako. Alafu ukishamaliza zoezi hili, utachukua hii ndimu yako na utaenda kuitupa pia jalalani, pia isilale ndani ya nyumba. Sasa ndimu ina kazi nzuri sana. Sasa kwa leo nitamalizia hapa, na kama kutakuwa kuna maswali naomba mniulize. Na asante sana, shukran.